Yes, bado tunaendelea na Enewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako. Sasa hivi ni time ya mastori ya town, kama unavyojua Enewz hatuna dogo, na leo tunaanza na Nabella. Juzi kati hivi kulikuwa kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao, zilikuwa zinamuonyesha Daxo Chali akiwa anamnyoa nywele za kwapa msanii wake huyo. Oh my gosh, sijui nimtafute na mimi Daxo.
Yes. Daxo Chali anajituma sana kama manager, pia kama producer, na kama ambavyo unafahamu mwaka jana ni miongoni mwa tuhuma ambazo alizijibu nyingi ni kuhusu kutoka kimapenzi na wasanii wawili ambao alikuwa anawasimamia. Wasanii hao ni wa kike, Haitham Kim na nini, ambao baadaye walikuja kuondoka chini ya uongozi wake.
Yeah.
This time anamsimamia huyu Nabella, na kwenye Enewz tumezungumza naye leo juu ya hiyo picha kusambaa, lakini pia kuzua tena uzushi mpya kwamba anaweza kawa yuko kwenye mahusiano na Daxo Chali.
Na ile ni emergency tu ilitokea. Yeah, mi nilikuwa, unajua mimi ni shombe shombe. Kwa hiyo ni kunyoa leo kesho zinaota. Kwa hiyo pale location, afu kama nilivyowaambia nilikuwa namzuka, nilikuwa nataka nijiachie, nijirushe, unajua. Kwa hiyo nikamwomba kaka meneja, unajua.
Acheze na kwapa kidogo nini.
No, kwa sababu hata hivyo tulikuwa tumerun muda ulikuwa hauko nasi. Kwa hiyo
Yeye ndio mwenye mamlaka kucheza na kwapa zile.
hamna, na kwa watu hata waliokuwa pale sio wote nilozoeana nao.
Wasingeweza kuchezea bwana hatari.
Hamna, yani kwa wote ambao walikuwa pale location, Daxo Chali ndo mtu ambaye nilimwamini na nilikuwa, yani ndo nilimuona wa kwanza, ilikuwa my first option kumchagua yeye. Yeah. Nimeona imepostiwa sana mitandaoni. Yeah, watu wanaanza kusema sijui Daxo nini kinyozi na vitu kama hivyo. Yeah, lakini hiyo ni ajali kazini wanaita.
Wengine wanasemaje?
Wengine ndio hivyo. Wapo wanasema vitu vingi kwa kweli. Kwa nini Daxo? Kwa nini Daxo ndo afanye hivyo? Yeah.
Na wengine pia wakafika mpaka wapi?
Sijui, yani kiukweli nilikuwa sitaki kusoma sana hizo comment kwa sababu ningekuwa unajua siko sawa, kwa hiyo nimeacha tu, mtu yote anayetaka kuongea chochote anaongea, lakini ukweli naujua mimi na waliokuwa location. Yeah.
Industry ya Bongo Tanzania inasemekana, inasemwa kwamba msanii wa kike akimkabidhi maisha yake meneja wake bwana, manage kuanzia mapenzi mpaka muziki, kidogo kuna uwepesi. Vitu kama hivi wewe unaviongeleaje?
Kwa kweli sijui kuhusu wengine, ila kwa upande wangu mimi yani hivyo vitu hapana, havijatokea.
Lakini kwako uwepesi upo.
Kiukweli no.
Sawa, unampenda sana Daxo na tunasikia eh? Unasema?
Sana nampenda sana.
Unampenda kama nani yako? Ana nafasi gani kwenye moyo wako Daxo?
Yani ana nafasi kubwa sana. Naweza kusema 80%.
Mtu wa kawaida hivi unadhani anaweza akakuelewa kwenye ile picha ya kwapa? Ngoja niegemee na hapa ili box. Niegemee, sio maana umenichosha. Unajua umenichosha sana. Wakati Suzi anaona hakuna umuhimu wa kunyoa. Wewe unaona hata kuna umuhimu wa kunyoa, lakini na mwanaume ndo ninyoe tena hadharani.
Kunyoa ni muhimu, mtoto wa kike lazima uwe msafi, unajua. Yeah, kwa hiyo kunyoa ni muhimu kwa kweli.
Na kunyolewa vipi?
Vyovyote, mbona kuna watu, unajua kuna wasichana ambao wanaenda kunyolewa kwenye saloons. Yeah, kwa hiyo I mean ku wax. Yeah, kwa hiyo mimi naona kawaida tu mbona, yani sioni ubaya wowote Daxo kuninyoa mimi, na ukiangalia tulikuwa location. Yeah.
Bwana mabiting biting kidogo shingoni. Na muda wote uko na Daxo, hizo bites zimetoka wapi?
Sio muda wote niko na Daxo.
Hebu hii nini? Hebu geuka kidogo.
Ile alama yangu ya.
Tuione basi. Hebu kamera kidogo kidogo.
Wewe. Achana na hizo alama tu hizo. Mimi nawaambia kuwa picha ambayo inasambaa waelewe tu kwamba it's just ajali kazini, na pia asanteni kwa support ambayo wananipa. Wameipokea nyimbo yangu vizuri sana tena sana, nimefurahi, na wanaweza kuipata nyimbo yangu mpya kupitia YouTube inaitwa Tukumbushie, ndio nyimbo yangu ya pili. Yeah.
Nikapitia na jaribio la kusahau kuhusu sisi, leo sio imekwa ndio, kukusahau si rahisi. Si ulisema itakuwa poa bila mimi wewe, kwani nini kimebadilika? Suliataka mwenyewe leo imekwaje?